Vipi mfuatiliaji wangu, matumaini yangu ni mzima wa afya. Nadhani nafahamu kwamba siku za hivi karibuni Goodluck Gozbert aliweza kuchoma gari yake ambayo alipewa na nabii mkuu GeoDevi pale Arusha, akidai kwamba ile gari ina vitu vya sintofahamu. Mbele yako ni mtaalamu au mtu ambaye pengine amemtengeneza Goodluck Gozbert mpaka pale alipokuwa akionekana. Leo tumemfuata ili tuweze tukajue siri ni nini ya gari kuchomwa, siri ni nini ya Goodluck Gozbert kupotea kwenye muziki wake, siri ni nini ya Goodluck Gozbert maisha yake kuyumba. Tega sikio lako, lakini pia nikukumbushe kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Kumbuka kwamba kuna vitu vingi vinahusishwa: uchawi, ushirikina, ufrimasoni, kafara, ukaribu na shetani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hayo utaenda kusikia hapa hapa na utaenda kuelewa ni kitu gani ambacho pengine Goodluck Gozbert alikuwepo anapitia, ni hali gani ambayo pengine Goodluck Gozbert alikuwa anapitia. Mtaalam, pole na kazi.
Asante sana.
Kazi zinaendaje?
Zinaenda vizuri sana.
Kwanza kabisa tushukuru kwa ukarimu wako mpaka kufika kwenye himaya yako.
Karibuni sana, maana hapa usalama uliopo hapa ni usalama wa hali ya juu. Karibuni sana.
Okay. Ile gari ambalo amelichoma Goodluck Gozbert imesadikika kwa maneno mengi sana. Vitu vingi sana vimezungumzwa. Ilifikia kipindi ile rangi nyeupe ambayo alikuwa amepewa ilimlazimu abadilishe gari, I mean rangi, akaweka rangi nyingine design ya nyeusi. Ile rangi nyeupe ilikuwa ni nini? Kwa wewe ambao ulifahamu na ni wewe ambaye pengine unamlinda kwenye madhabahu yenu.
Kiuhalisia ile rangi uliokuwa unaiona nyeupe sio nyeupe. Ni rangi nyeusi ila imefunikwa kwenye weupe.
Okay. Kwa hiyo ile gari ilikuwa ni gari kweli au kama alivyosema yeye kwamba haikuwa gari? Kuna vitu vingi. Mke wake amezungumza kwamba lilikuwa jeneza, kuna muda linabadilika linawaka moto, kuna muda linabadilika na kuwa kaburi na vitu vingine kama hivyo. Kwa wewe ambaye pengine madhabahu yako ina jicho la tatu la kutazama, ulikuwa unaona kitu gani pale?
Pale sio nyoka, sio jeneza, sio gari. Ile pale ni kiumbe mmoja wa ajabu sana ambaye ni design ya nyoka lakini sio nyoka. Ukiona anavyotembea, kuna wakati yule nyoka huu hutembea taratibu, na kuna wakati yule nyoka hukimbia kwa spidi, na kuna wakati yule nyoka hutulia. Tunavyoona lile gari sio gari kama vile unavyoliona. Yule ni nyoka mkubwa ambaye si nyoka kawaida, ila ni nyoka tunaoita kwetu sisi huku tunaita jini nyoka.
Hapo hapo mtazamaji, nadhani usipokuwa makini hautaelewa ni kitu gani ambacho kinazungumziwa, kwa sababu haya ni masuala ya madhabahu mengine. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini, lakini pia kama hujasubscribe hutaelewa maana, kwa sababu haya pia yanahitaji imani. Kwa hiyo pia hakikisha umesubscribe ili uweze kuelewa maana na uweze kuelewa tafsiri ya mtaalamu ambayo anaizungumza moja kwa moja. Kuwa makini uweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Umesema lile lilikuwa ni jini. Napenda kufahamu kitu kimoja. Kipindi anachoma pale, kilichoungua ni jini, ni gari au ni kivuli cha kitu gani?
Yaani pale ni kwamba lilionekana linaungua gari, ila pale hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaungua. Kwa sababu baada ya kumpa ile dawa ya kwenda kumwaga pale alipoimwaga na kuanza kuwasha moto, kile kitu kilikuwa kimekwisha kuondoka. Ule moto ulikuwa ni kwa ajili tu ya kusambaratisha, kuonyesha kwamba hakuna kitu.
Mtazamaji, nadhani mpaka hapo unaanza kupata picha. Kama kuna kitu ama kuna swali unatazama, unatamani kufahamu, basi chini ya video hii utaona sehemu imeandikwa comment. Hakikisha unaandika kitu chako ambacho unatamani kufahamu na sisi tutamuuliza mtaalamu wetu moja kwa moja. Hongera kwa kumsimamia kijana, kuna kipindi alisikika sana. Hongera kwa hilo pia mtaalamu.
Asante sana.
Alikuja kwako kwa misingi ipi ikiwa yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu? Au ni vipi? Yaani kuna ukaribu gani kati ya himaya yenu, madhabahu yenu na madhabahu ya Mwenyezi Mungu?
Sisi tuko kwa ajili ya kazi kama ile aliyosema Mungu, kwa ajili ya kuwasaidia watu, hatupo kwa ajili ya kuwatesa watu. Kwa hiyo watu wengi, watu wa Mungu wanakuja, wanapopatwa na matatizo wanakuja, sisi tunawasaidia.
Kipindi anaenda kupata ile zawadi ya gari kwa Nabii Mkuu GeoDevi pale Arusha, alikuaga ama kama hakukuaga pia kuna kitu chochote ambacho ulihisi kwamba kitamtokea, mambo kama haya ambayo yamemtokea pengine?
Wakati yupo safarini, mimi nilimpigia simu nikamwambia kwamba huko unakokwenda si salama. Akanambia hapana, mbona huyu ni mtu wa Mungu. Nikasema huko si salama kwa sababu unaweza kuona kwenda kwa amani ukakabidhiwa kitu kwa furaha zote, lakini hicho kitu kitakuja kukugharimu kwenye maisha yako.
Kuna vitu vimezungumza vitu vingi sana. Ikasemekana kwamba pengine ile hali ya moto kutokea ama kuchoma gari yake moto isingefanyika, basi angeweza yeye kupoteza maisha, nikiwa namaanisha angeweza kufariki. Ni vipi? Alikuwa amefeli wapi? Kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka adhabu yote hiyo iwe inamhusu?
Niseme hivi kwamba pale alipokuwa amefikia kwamba alikuwa anapambana na nafsi. Ina maana kwamba ile nafsi aliyokuwa anapambana nayo ilikuwa inahitaji kumuondoa. Kwa hiyo ilikuwa inatafuta njia tu ya kumuondoa. Alipokuja kwangu alinieleza, akaniambia anachokiona, nikamwambia sasa tukae tuone ili ukiona hicho kitu kinachokusumbua. Alipokiona akaomba dawa kwa ajili ya kwenda kukiteketeza. Ndio.
Okay, tunashukuru sana, lakini pia umemlinda. Kifupi mpaka sasa atakuwa yuko salama kabisa, manake hamna kitu chochote kibaya ambacho kitamtokea, si ndio?
Ndio, hawezi kutokewa na kitu chochote kile. Ndio.
Amekonda sana. Shida ni nini? Amedai kwamba ni maombi. Kitu gani ambacho pengine ni mwanao wa karibu? Kitu gani ambacho pengine ulikuwa una kitu gani pengine ambacho kilikuwa kinawasibu kama watu ambao mnakongoja gurudumu la uhai?
Pale alipo, kwa sababu unajua unapopatwa na shida kubwa kama hii, kwanza huanza kwa sababu kile kitu hakinyonyi maji, kinanyonya damu. Kwa hiyo unaponyonywa damu, mwili wako lazima uwe zofi, afya yako izofike. Kwa hiyo tulikuwa tunapambania sana, na tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amefanikisha na hatimaye sasa jambo linakwenda vizuri.
Na GeoDevi anavyompa ile gari, na umesema alimpa kama jini nyoka. Kwa wewe unavyoona madhabahu yako yanakwambia nini? Kwamba alimpa kwa lengo la kufanya nini? Kwa lengo la kitu gani?
Alimpa ili achukue nyota. Alimpa ili achukue nyota kwa sababu aliona mbali zaidi. Kwa sababu sisi tunavyoona huwa tunaona mbali kwa binadamu kwamba huyu atafika wapi. Kwa hiyo ndo maana unakuta baada ya kumpa lile gari, ina maana kwamba alishaweka kwamba sasa hichi ndio kiza chako. Ile gari yenyewe akampa kama nyeupe, ila sio nyeupe, ni nyeusi, kwamba kiulimwengu wa kibinadamu tunaona ni nyeupe, ila kiulimwengu wa roho sio nyeupe, ni nyeusi, kwa sababu ni nyoka aina ya rangi nyeusi. Kwa hiyo yeye pale alichokifanya kumfunika kwamba sasa wewe ulipoishia ndio hapa hapa.
Anataka kufahamu kitu kimoja. Yeye umemsaidia kwa maana hiyo. Nataka kufahamu pengine mtu mwingine akiwa na shida, I mean akiwa na matatizo yake ambayo pengine yameshamsibu tayari, una namna yoyote ya kumsaidia?
Tunawasaidia watu waliopo nje ya nchi, waliopo ndani hapa hapa Tanzania tunawasaidia. Wenye wote wenye shida mbalimbali tuko tunawasaidia, wenye watoto waliopotelewa, wale wenye watoto zao wamewekwa uchizi, wale wenye kutafuta pesa wazioni, sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia.
Hongera kwa sababu mmetumwa pia nadhani. Hivi nyie na ufrimasoni ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti?
Hapana, sisi kwetu sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wale wanatajirisha watu, sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwetu sisi hatupendi kuiona damu ikiwa inamwagika. Kwa wenzetu damu inamwagika, lakini kwetu sisi damu ikimwagika ni haramu na ni kosa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Hongera. Ni mtazamaji, tumetembea mbali mrefu, labda kitu ambacho unaweza ukawa hujakifahamu. Hapa ni Mwanza ambapo tupo na ni sehemu ambayo nitakuonesha sehemu yenyewe husika kwamba ipoje na ni ya namna gani. Mtaalamu, tunakushukuru sana, lakini pia kama kuna namna yoyote tutajua namna pia ya kukufikishia. Mtazamaji, sehemu ya comment section, drop comment yako. Tunashukuru sana mtaalamu.
Asante sana.
Mtazamaji, hapo umepata picha ya kile kitu ambacho pengine nilikuwa nataka kumaanisha au kile kitu ambacho nilikuwa nataka ukielewe. Lakini pia nikukumbushe, kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe, kwa sababu usiposubscribe utapishana mazito mengi ambayo pengine unapaswa kuyafahamu. Hii ni Dunia na nikutakie mwanzo mwema wa mwaka 2025 ukawa fanaka na mafanikio mema. Bye bye na chao. Nakupenda sana rafiki yangu.